But fujo, wanakuwa na fujo.
Anyway, mi napenda nawapenda sana diversity yao. Wanafanyanga maisha yangu yanibambike. Nikiona Ndauo mi unai sana. Ndauo uko umenibamba mbaya.
Na hiyo accent yao.
Ni ulimi yao mzito ama ni nyepesi?
Ni nyepesi. I guess ni nyepesi. Juu
Inakuwa nyepesi sana.
Unapata by the way, unaona hadi ile dawa yao hawezi kunywa.
Unaweza kunywa hata huwezi, hata ukiuza hiyo kitu unaweza kunywa.
Hawezi kunywa. Kimasai nimekununulia. Shika 50.
Anakwambia, anasemanga aje? Kimasai nimekununulia dawa ukunywe. Ah, daktari akunywangi. Mimi si mgonjwa, daktari ajitibu.
Daktari ajitibu.
Hawezi kunywa.
Hawezi kunywa.
Na akwambia ukunywe, anakwambia ukunywa, make sure uko na leso. Uko na leso na uko karibu na show.
Juu kuparwa naye si kidogo, si kidogo.
Eh, kupare kwangi jokes. Mm.
Unaparwa man huko chini hadi kunawasha.
Eh, tena mandao ni bamba. Tena kuna siku nikikaa hii base nikikuja huku. Kaingia gari. Hii majenzi, si juzi nilikuwa niambia mimi ni millennial. Hii majenzi nao wanatandika pombe man. Eh, kama makanga man. Sasa tukaingia kwa gari hivi. So sojua mimi ni mrefu man, sasa nakanga kiti ile ya mbele ya dereva ama nyuma ya dereva man, ama ile kwa peke yake. So mbele kulikuwa na bado Ndauo, lakini ametulia, ana mambo mingi, alikuwa amekunywa mambo yake ametulia, lakini ni huyu ni mjanja, lakini bado accent ni ya kwao tu. Sasa si jamaa kwa nyuma hapo jenzi akatapika, akamtapikia kwa mgongo. Eh, nikasikia ameniuliza, nani ulize, kwani wao wamekunywa yao gani? Ya leo iko kali. Eh, acha afanye hivi. Haki ya Mungu ni matapiko. Eh, tulishuka.
Dereva shukisha.
Shukisha. Eh, maze tulitatua kesi kama 2 hours man.
Hapana, hapana.
Unajua nilikuwa nimevaa suti.
Kila mtu huwa anakunywa pombe.
Kila mtu anakunywa. Nani hajakunywa? Kunywa nusu mdomo usikie kama sijakunywa. Kuja. Lakini matapikia dereva hapana.
Hapana.
Mimi nilipwe. Eh, ilibidi tuchange.
Nitoa fujo. Haingesonga.
Sasa kama gari itakosonga juu ya shilingi 300, si tusaidiane mtoto wetu. Ama
Hakuna lingine.
ama
Aliitisha precisely 300.
300 ni yake alisema suti anapeleka kwa dobi. Je, sijui kwa nini wazee wa kitambo walikuwa na ile form ya ati suti yoshangwi na mkono.
Ati afuli niliona.
Ama je, hiyo kitu? Suti ni ya dobi.
Suti ni ya dobi nini?
Hey.
Kufua mfue nguo zingine na akaweza pata mmeguza.
Mtoto wetu mwezi kwa hiyo nyumba. Ati apate kwanza ulite mama fua akaifanyia hivi. Ah, si mtamwambia kwa mapana marefu. Suti
Alikuwa adhaniki ati iwezi fade. Ati haifade akifulia kwa nini kwa machine.
kwa na mkono hivi nadhani ife. Oh, kwa mashine nadhani ife.
Kwa machine nadhani fade.
Hata kama wazee wa kitambo walikuwa na busara, walikuwa wajinga man.
Watu tunasema wahenga.
Ah, hapana, ile naye hapana.
Hapana.
Juu sasa unapata wanakupeleka dobi alafu wanafungia na karatasi ingine na kuja ibebe. Ah,
Sasa sio ndio furaha.
As long as ni furaha yake. Zitasema nini ingine? Alafu pia kuna trend fulani nimeona. By then kuna activist mwingine hapo mzee anajitanga Matreva pale Facebook. Nimeona leo amepost akasema ukiwa HIV positive hauwezi adopt mtoto Kenya hata kama uko na do kiasi gani mtoto wetu.
Wacha.
Ah, sasa sijui kama ni ukweli, but definitely ni ukweli because nikidhani hawezi post kitu kama kitu ajui. Na tukiwa sasa mimi naona at some point si fair.
Hiyo sijui. Hiyo sijui. Hiyo sijui, but si fair.
Si fair at some point, but pia
Ni reason ya kuto adopt ni nini sasa?
so si kujua reason kwa nini ati ukiwa HIV positive hauwezi adopt mtu regardless uko na hata kama mtoto ataishi fit aje wanakataaga. So nikaona kwa comment wanauliza kama pia mtoto positive anaweza adoptiwa. So nikasikia ni kama of which ni rule nyingine ufala, ama unaweza sema aje?
Ni rule ufala sana. Ni rule ufala juu unapataga si necessarily lazima ukuwe uli nini ulipata HIV juu ya nini Ya upoko.
Eh, si lazima.
Unapata ulizaliwa nayo, sasa umekuwa mbigi. Sasa kama huwezi pata mtu huyu utafanya aje?
Sasa walisema ati hiyo ndio ilikuwa ni ati huwezi nini. Iko tu hapo, utaenda usome ucheki.
Hiyo ni tricky.
Na nikaona hiyo kitu nikakumbuka venye sasa mayouth wanacheza na hiyo stuff.
Anaogopa mimba kuliko nini?
Eh, si nakwambia saa hii si tuende saa hii tuende nikutoe na yeye tuingie hata kampo moja tu saa hii Kenya. Tuambie tu fanyeni mkono hivi tuangalie hapa.
Hapo.
Yaani wasichana ni wadogo waje.
Na hiyo pia hiyo stuff ime nini, imecause kukuwe na miscarriages mingi, Ectopic pregnancy, infertility.
Na ectopic mzee. Na pia infertility. But hawajui hivyo ukiwa young.
So nadhani mtu anaweka nini akiwa 18, anaingia kampo hivi kama ameweka akiwa 18.
Aje.
Very very tricky, very tricky. But sasa life inaambiago ni wewe unachagua kenye unataka kufanya.
Hata kama wanachagua zingine una advice wewe juu maybe hata wengine wajuangi. At the end of the day utalia peke yako man, ukiwa wanaitanga tasa na mjane. Mjane ni oh, mjane ni yule aliyefiwa.
Mjane si ni mwenye
Eh, poleni. Nini? Tasa ni yule mwenye hawezi jifungua. Kiswahili nilipata hii lakini man.
Hawezi conceive, si ati hawezi jifungua. Sasa atajifungulia wapi na hawezi pata mimba? Eh, wacha.
Ah, manze si
Mwenye hawezi jifungua.
Okay.
So wenye walienda CS ni tasa.
Pole man. Ndio imering man, ndio imering the bell. Eh, kama John Maino anasema ring the bell.
Ring the bell, ring the bell.
Eh, ring the bell. Lakini hiyo story ya ulikuwa unaniambia kesi ya HIV man imerise.
Iko mob sana, iko mob sana, especially hizi town zenye huwezi expect.
Eh, Hiyo tu
Hadi huko walikuwa wana report ati ime rise rise, but siwezi sema the numbers, but ime rise rise.
But imerise. But ni kila mahali ni venye pia I wish msee ndio upate experience poa. I wish unaweza enda hosi. I wish it was that possible ama that easy pia. Tunaweza enda hosi aone venye testing inakuaga, venye hawa si ukam unaambiwa yani ajionee hiyo experience, maybe inaweza fungua wase wengine macho. Yeah, because watu wanaona kama ni joke saa zingine.
Alafu unajua sasa I guess pia venye sasa wase waliambiwa ukiishi tu poa na dawa, as in msee hamind kunini.
Eh, siku hizi wanaekeleanga choo mtoto wetu kuja kijikuna huku chini ni choo umoja nao.
Na nilishuku sana.
Mimi niliona tu hiyo choo hivi, imagine nikashuku,
Na maji ilinisplashia.
nikamwangalia namwangalia nasema okay.
Na maji ilinisplashia. Ndiyo ni maji na nilishuku. Oh.
Hiyo ni maji. Okay, okay.
Oh. Oh.
Continue.
Na discharge ni ya green.
Niambie endelea. Ya green ni mchoo kweli?
Ah, wewe acha.
Ah, wewe wacha.
Hata kama tunajuaga choo, hapana.
Choo inaekeleanga mpaka inaweza ongea iseme "Ah, hata kama haki ya Mungu si mimi hiyo.
Si mimi hiyo.
Hii si mimi walai, hii ni kitu ingine lakini si wanaekeleanga choo. Je, utana
Hadi mwanaume unapata tu akisema urinal.
Urino gani sasa?
Mwanaume tu unasema urinal hadi imesplash. Ati unajua ni zile za klabu zenye zinakuwa karibu.
Urino gani? Eh, bwana watu si wajinga bwana.
Wewe acha, wewe acha, wewe acha.
Ati urino imenisplashia.
Wewe acha. Ati ni urinal.
Nakumbuka.
Ati mi nakojoaga huko kando juu urinal inaweza nisplashia. Ah,
Bwana ndio mkojo ati kusplash upate UTI man.
ni tricky sana.
Eh, mi najua UTI inaweza kuja maybe ka nini. Kuna manze naweza niseme hiyo man.
But see, it's public, hatujakataa choo inaweza.
Yeah, choo inaweza lakini si discharge ya green mtoto wetu.
Choo inaweza, but Discharge ya green na tusidanganyane.
Ah, tusidanganyane, choo utajikuna tu. Imekumbuka man, wanaume na si tununue boxer mingi man. Ulikuwa unajua boxer inaitwa Leopoldo?
Ilikuwa gani?
Oh, basi ulivaa cowboy mpaka ukakuwa mkubwa.
Na boxer fulani ilikuwa Leopoldo, ukiinunua ilikuwa hatari, lakini ukishavaa siku 4 5 uifue,
Ina form nini ile Ina form kale kuna tu line.
inapoteza grip. Bladder inakaa hivi, inapoteza grip. So alafu sasa ukishapoteza grip, kitu ya kwanza ilikuwa inapoteza grip ya mapaja hapa.
Eh, sasa inakaa hivi.
Alafu Ikishapoteza grip inaruka hapa katikati.
Inakaa hivi guys.
Sasa nakumbukanga man, nilikuwa na ako kani, alafu kameruka hapa katikati. Sasa unaona sasa ikisharuka hapa katikati, nilikuwa na kamini. Sasa nikikadunga man, huku juu frame ni hatari, lakini chini ni kami. Sasa
Hapa juu ni Leopoldo mzee, hata karibu usaga.
Leopoldo mzee. Sasa hiyo siku it was day of my life mzee. Hiyo siku tumeenda funky. Sasa ile mambo ile enzi unapiga tika pipe pale. Unatembea kama hii style ya Didi imetokea. Inaitwa je ngoma hii mapoz na wewe.
Hivi.
Naenda hivi. Si mtoto wetu nilienda pale, kumbe hii miniskirt side ya nyuma imetoka nje.
Iko na kamkia.
Si huku nyuma sasa imetokea nje.
Yo.
Huku mbele iko ndani. Sina kwambia imeruka sasa hapa katikati hakuna kitu, inakaa kabini.
Oh, sasa inatoka nje.
Iko nje. Sasa
Sasa hizo umefanya hivi mzee. Alafu umepiga sweta hivi.
Simu inarudi ndani ya Australian Fair Trade. Bas.
Ukasema tena funky. Nilikuja huku kusoma by the way, sikukuja huku funky.
Kwa kampuni tena kuna beshango sana alikuwa na mbili pia tu skirt. Niko sure tukitoa wanaume hizi ilikuwa kama amepiga. Utafaint siku moja nakwambia. Utafaint.
Hata mimi nilikuwa nasema ukaweza faint tu. Ufaint tu maana wakutoe nguo zote mzee.
Unaweza cheka. Utafaint. Manze kadogo kanakaa kamini. Si kama unanielewa man. Yaani ukikadunga
Sasa nashangaaje?
hapo kwa flare.
Nashangaaje? Ulikuwa adungaje hiyo stuff?
High school no.
Ya nini mzee?
Si bado ni kali huku juu. Si ndio kali bado huku juu.
Si I suit the purpose. Si ungekaa bila.
Hapana, sasa unaona frame. Wanaume wengine wanavaanga frame hata saa hii.
Ndio nini ndio kuonekana hivi.
Leopoldo ilikuwa si bado ziliisha though.
Ziliisha.
Ziliisha. Lakini sitaisahau hiyo siku. Sitaisahau hiyo siku.
Zenye zilikuwa mbaya ni wae. Wae zilikuwa mbaya.
Wae 24/7 kuna haga moja kuna kaa bila kitu. Lakini duise.
Huko AD kazi tu ni kufanya hivi. Nakumbuka kuna monde mwingine bana alikuwa anatuuaga. Tulikuwa tunategea tuende kuandika huko chini. Alafu unasikia jamaa zinafanya ndio maswalo vizuri. Alafu unaona jamaa amefanya hivi.
Lakini mimi nasema life back then Ilikuwa fiti.
ilikuwa fiti. Enjoyable.
Hata saa hii man, unaona saa hii hata saa hii vile tunalea watoi, maboi wako soft manze.
Sana.
No.
Unajua the reason is ni siku hizi hatulei maboi kama maboi. Tunawalea wakuwe kama madem. Unaona kama nilisikiaga msee fulani akisema ati unaona boys anaharibu vitu instead ya kumwacha aunde unde hizo vitu, wewe unataka asijichafue kama dem. Unaona?
Oh.
Unataka asijichafue kama dem, so unamlea akiwa na nini?
Lakini haribu vitu zake, si ndio kama toy?
Kama toy ama umempatia kikato ni hivi.
Juu ningimpata akiharibu TV si ni hedi.
Mwambie akapata na nundu.
Unaweza kwenda child office inaweza kuja mbio man. You don't advocate for any kind of violence for a bit internet towards a child, a woman.
Lakini discipline lazima.
Discipline lazima mtoto wetu.
Discipline lazima.
Discipline.
Upige.
Lazima ikuwe man.
Lazima uweke juu.
Juu sasa
Mtu ukimlea hivyo hivyo.
I wish pia ama Gen Z. The reason nasemanga ama Gen Z ni because unapatanga man Kuna wenye wanaongeleshanga mpaka mama yake kama kitu hakuna.
Kama kuna mwingine niliona wako stage anaongelesha madhi yake venye anataka.
I wish unaweza enda labor ward wewe. Uone kenye mama hupitia.
Alafu ndio ujue, ndio uongelesha mzae.
Wakijifungua apate complication maybe akubebe na hizo pia complications za pregnancy akuze, alafu kuje 20 years down the line ukuje muongeleshe hivyo unataka. It's so wrong. Mzazi anaweza shindwa kufanyia kitu manake sababu umeshamea misuli.
Lakini
Ukiona sasa baba ametetemeka ukiingia kwa nyumba, maana unajua ni anytime kijana nionekanie.
but mi nasema the best advice, ukiona atamea misuli akifika 18 mfukuze tu kwa nyumba.
Juu ya aibu, badala ya aibu.
Eh, bala aibu.
Ama advice ingine pia inaweza kuwa chief akuwe rafiki yako.
Eh. Ama karao tu.
Chief ndio hatari. Unajua chief anakuja na wale polisi wake wawili.
Chief, angalau anaweza nini.
Si ndio polisi wawili anakuja kwa nyumba wakati sasa umetulia, namchukulia, alafu anaenda namutengeneza namrudisha kesho.
Hiyo pia ni nini?
Lakini man, it's so painful. Unapatanga man kademu kanaongelesha mama yake, mpaka unakaa chini unasema
Wenyewe siku hizi vitu zimechange.
Vitu zimechange.
But I guess pia ni leeway ya kukua msee unaweza sema kenye una. Unajua si tulilelewa kukua opinion.
Opinion ilikuwa yako.
Opinion yako ni ujiekee mpaka ukuwe nini mzee kabisa ndio unaweza ongea, but opinion ilikuwaga yako.
Hey. Hey. The opinion.
Mi hata naangalia madhi yangu siku hizi naona amekuwa very soft.
Hey. Unajua kitambo wazazi wetu walikuwa wanajuanga tuko uhai tukirudi home. Juu kihe imeandika cheza huko, ameitafuta mpaka ameanza kuwa worried, alafu anaiona anaiweka vita. Kesho ndio tena hivyo hivyo tu. Lakini saa hii it is nice kuprovidea mtoto wako na quality life wenye unasemanga yes sikupata hii, but pia it's another thing kumwacha enjoy his or her childhood. Juu saa hii man at 13 wewe nilikuwa naambia juzi nikienda hivi place nikasikia mtoto wa miaka grade 6 akiambia wenzake ati my girlfriend is thicker than yours.
Nakumbuka. Nakumbuka ukisema.
Mtoto wa class 6 aje sasa jamani? Thicker anajua ni nini hata?
Sisi unajua siku hizi TikTok nayo ime nini?
Hata kama ni TikTok man.
TikTok siku hizi sasa unajua social media ndio basically ime nini? Na hatujui kuicontrol. Juu sasa mtoi wa 13 years ushamnunulia simu.
As much as utasota na hii yenyewe sasa huwezi jua juu.
Huwezi jua juu unajua anaweza install na ifiche.
Si ndio?
Unajua siku hizi simu unaweza ficha anything. It's not like ati ni kaa kitambo. Ati kasagem pale ile yenye ilikuwa na aerial. Unajua hapa ndio snake kenzia iko.
Iko. Hakuna volt.
Hakuna nini, hakuna ati cha kuficha. Sasa hizi smartphone inakuja man. Sasa ameficha apps. Anaweza kuwa tu anachatigi na huyo girlfriend yake. Na anatumiana hadi mavitu man, wako 13 na huwezi jua.
Mimi nakumbuka man nilikuwa natumia simu ya madhe back then. Sasa zile text za nifungulie mlango, niko hapa nje.
Na niko hapa, niko hapa nje, si unisonge. Ndio mimi huyu.
Si madhe alipata na zile message pale. Sasa
Nimesha mtoa uruaro.
Sasa kumconvince ati ilikuwa text, si ungeniambia. Nilitwangwa man, nilipigwa mtoto wetu back then. Lakini at some point pia ni poa juu sana na pia unafaa unaangalia, tuangalie watoi. Hivyo tu tunaweza sema tuangalie tu watoi, tuache mambo mengi.
Mambo mingi
Mambo mingi ya ustar star. Kama mimi mwenyewe nimesoma na hawa watu wote na si star. Yaani uamini kabisa hii kitu inaye inakufurahishaga man.
Mimi sitaki kucomment sana. Mimi sitaki kucomment sana.
Mbosso alikuwa nyuma yangu kwanza.
Hiyo ni vizuri. Nasikia kama nimekataa.
Mbosso alikuwa nyuma yangu.
Na hiyo ni vizuri man.
So
Githwariga primary.
Githwariga iko pale Nyeri. Si uende uulize mtu yote amekuwa Nyeri. Mbosso ni wa Githwariga man.
Usimsikie akiongea hivyo. Alikuwa na shrub.
Alikuwa man, kuzaliwa asili yake yani Bongo.
Sijakataa. But unaweza somea miaka 8 kweli Nyeri?
Asili yake Bongo. Hapana. Hakufika kabisa, kwambia alitoka nini? Alitoka class 4.
Alitoka nini?
Alikuwa nini aitwaje? Alifika, asitulie man, alifika class 4. Babake akapigwa transfer.
Kapigwa transfer mpaka TZ.
Zamani ilikuwa hatari.
Oh.
Yaani ilikuwa mambo ya government.
Oh,
Sasa huko ndio nikidhani saa kipaji kikakua. Kuishi naye kuishi ni Kamakwa.
Kamakwa wapi?
Eh?
Kamakwa wapi?
Hapo kona tu. Back then. Hapo tu kona.
Ati kona ilikuwa moja Kamakwa.
Kona ilikuwa moja tu. Kona ilikuwa moja tu.
Hiyo ni vizuri man. Hiyo. Ah, yeah. Konde Boy na yeye mlipata wapi?
Ah, Konde Boy ni sasa mimi nilienda kwao. Sasa nilikuwa miaka ngapi mzee? Karibu miaka 5 pale nimekaa da sana mimi. Hata nimesahau hata Kiswahili nipige pige tu Kiswahili huwezi nielewa. Sasa ndio nimemwona nikashtuka.
Nani?
D-Voice.
Mark D-Voice ulimwacha akiwa class 1. Saizi anaimba kuimba Mark D-Voice.
Mark D-Voice hakusoma. Kipaji tu ndio kimemsaidia.
Hakusoma, hakuwa shule.
Hakusoma.
Aliwachia shule class 1.
Kama hakuweza. Akasema na masomo mtoto wetu.
Yuko katika ile hali ya uchochole.
Tunasema tunaona kaioma.
Hapana, hapana.
Anyway, na bado mi si star. Unaona tu niko tu hapa. Yaani sina star. Sasa hata bado kitu like hii page yetu man, bado sitakuwa star. Tutakuwa tunakaa chini, tunapiga piga story, tuna Reply manini.
Tunapiga story.
Yeah, manze saa tafadhali tulaikieni tu sana. Tunafurahia.
Tulaikia sana.
Tunatupatia hata motisha man ya kupiga hizi vitu.
Mtufuate sana TikTok.
TikTok ni Madaktali tu, tutaziweka nini link zetu pale itwaje, YouTube ni Madaktali, Madaktali with an L C R. Tunajua ni R I but ni L I mwisho. Alafu pale FB mtoto tunajiita nani?
J Kinywa.
Mimi ni Baba Dijan.
Baba Dijan.
So ukitufuata hapo man, utakuwa umetuokolea sana Juu.
Unafuata hapo. Unafuata hapo utulike everything, ushare, yani Tutapendelea sana.
Tunashukuru sana.
Na tutaendelea kuwapa content yani ya kwa bamba bamba hapa.